Nichome. Bora kusema utaona bado bro, ngoja nikimalizana naye.
Hello Esther, habari yako?
Yeah. Nzuri.
Mimi naitwa Violet.
Ah.
Tuko na kikundi kutoka hapa Mombasa
Eh.
na niko na kuna kijana wako,
Eh.
kuna kijana anaitwa Charles Mwangi.
Eh.
Sasa huyu kijana ana join group yetu.
Uh-huh.
Group yetu unasikia kitu kama Freemason.
Eh.
Sasa anataka kujoin. Tulikuwa tumeambia huyu kijana atapata magari, atapata nyumba, anaweza tengeneza hizo vitu zote, lakini lazima apeane kitu.
Eh.
Sasa yeye akaandika jina yako hapo kando, akasema wacha apeane mama.
Uh-huh.
Leo hata tumetoka naye asubuhi, amechukuliwa na gari ya black hapa, ndo tumempeleka, tunaenda kufanyia vitu mashinani.
Sasa mkaenda wapi?
Tuko huko Nairobi saa hizi.
Hadi yeye. Na mbona hajasema?
Sasa ndio aliandika jina yako, akasema ndio kwa sababu tunahitaji kupeana kitu.
Eh.
Yeye akasema anaweza peana jina ya mama.
Eh. Kitu kaa nini sasa?
Lazima apeane mtu mmoja mwenye atasacrificiwa.
Eh, hapana.
Sasa unajua si ni yeye mwenye anaingia ndo anapeananga, so sisi ni ile tu tunakuambia tu ndo ujuange tu,
Oh.
kwa sababu unajua sasa tukianza kuwauliza nyinyi wote mtasema hapana, unless wewe utupee mtu mwingine tena.
Eh.
Lakini yeye amesema ameamua sasa hataki kuishi akiwa ni kama maskini tena, hii maisha imemchokesha.
Eh. Eh.
Sasa si tukaona badala yeye aende ajiue huko na sisi tuko na nafasi kwa hii kikundi yetu, wacha tumlete kwa kikundi aweze kutengeneza pesa, hata asaidie watoto wengine huko nje. Najua wanasema vijana ndio maisha ya baadaye, so inabidi mtu kama wewe unapeana tu maisha yako kwa kijana yako.
Mimi nikufe sasa juu ya utajiri.
Sasa si anatengeneza maisha.
Atakaa hivyo kutengeneza maisha.
Sasa akaa akiwa maskini na tunampea nafasi. Unajua hii nafasi hakuna ingine. Ni mimi bado niko na simu, sina kwambia wote wako hapa.
Sasa mimi mnawafanyia hapo.
Sasa unajua sisi tunataka hawa vijana watajirike, wasaidie ndugu zao.
Sasa nani amesema wako na haja na kutajirika? Kama mimi sitaki, yeye ni nani?
Yeye ndo ameniambia ako na haja na akisha hadi akasign form.
Nakwambia sina haja.
We una haja, so yeye abaki akiteseka na ndugu zake.
Waacha ateseke, hata akikufa akufe na shida, hata watu wao wapige vile ni matajiri. Tajiri yako kaa naye, wacha kudanganyia watoto.
Hatuwadanganyi.
Nimekuambia uachane na yeye kabisa. Hiyo ni mwanafunzi, wacha kusumbua akili.
Na ameniambia ati anafanya kazi, ni mwanafunzi tena.
Anafanya kazi na ni mwanafunzi ako kidogo.
Ako na ID.
Na kwani hana kitambulisho?
Sasa kama ako hana kitambulisho, ako na kitambulisho.
Ehe.
Ni mtu mzima basi.
Alafu
Sasa si ni mtu mzima?
hana ID.
Yeye amekuja hapa.
Wanafunzi hawana ID.
Okay, sasa juu ni mwanafunzi tuachane na yeye, mkae hivyo tu na shida. Inachukuanga mtu mmoja anasaidia familia.
Nakwambia ati
Inakuanga mtu mmoja anachukuliwa anasaidia familia. Hata wewe unaweza tupea watu wengine.
hatuna haja na hiyo, na nimekuambia huyo mtoto ni wa
Eh. Oh. Ni sawa basi tupee mtu mwingine juu sasa hatuwezi achilia kijana hivyo.
eh.
Sasa ashakuja kijana hapa, hata tumempea mahali ya kukaa. Hiyo gari yenye tumemleta imekula mafuta.
Kuna penalty ukitoka.
Kijana atatoka aje?
Penalty imepigwa.
Nikuulize,
Aje?
unajua unanisumbua akili.
Sisi hatuwezi toa kijana bila kulipwa kitu sasa, ama utupee mtu mwingine. Si utupee hata rafiki yake mwenye anakusumbua. Tumalize. Aya, Esther, hii ni prank call. Amekata kabla sijawaambia. Amesema huwa kijana.
Nasikia utamkula ama nini?
Amesema utamuua. Huwa kijana. Hello.
Hello?
Yes.
Wacha nikwambie tafadhali. Usiai nichezea tena, unasikia?
Ah, madhe ni jokes.
Si ati madhe ni jokes. Mimi mchezo kama hiyo sitaki.
Sawa sawa, pole.
Legacy TV.
Amazing content.